Isaya 49:24.
Ndio.
Je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake?
Je, aliye hodari anaweza kanyang'anywa mateka yake? Sikiliza hapa, ni wana wa Israeli.
Here are the people of Israel.
Haleluya. Mungu anawauliza, maana wana wa Israeli wanajiuliza, hao waliotufunga maisha yetu, washirikina na wachawi, wanaweza wakatuachilia?
God is asking them, and the people of Israel, they ask themselves, these people that have bound your life, the sorcerers and witches, can they let us go?
Tunaweza tukanyang'anywa mikononi mwao, tukatolewa kwenye vifungo?
Can we be taken from their hands? Can we be removed from bondage?
Na Mungu anajibu.
And God is answering.
Soma.
Au je, jeshi lao waliofungwa halali wataokoka?
Wataokoka?
Naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa.
Naam. Bwana ajibu hivi hivi, hata kama aliyekufunga ni hodari katika ulimwengu wa giza, leo tutampokonya katika jina la Yesu Kristo.
Even if they're mighty in the spiritual realm, today we'll take you out of their hands
Yes.
Leo tunakupokonya mikononi mwao, tunakupokonya mikononi mwa magonjwa yao, tunakupokonya mikononi mwa umaskini.
in the name of Jesus. We'll take you out of their hands. We'll take you out of their hands. We'll retrieve you out of poverty.
Hujaumbwa uwe maskini, hujaumbwa uwe na magonjwa, hujaumbwa ulie kila siku.
You're not created to be poor. You're not created to have sickness. You did not created to be crying.
Endelea.
Na mateka yake aliye jabali wataokoka, kwa maana nitateta na yeye atetaye
Aliye jabali wataokoka. Nitateta na yule anayeteta na wewe, nitawaletea mpaka watoto wako wokovu, na hao wanaokuonea wachawi.
nami nitawaletea wana wako wokovu, na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe,
Rudia hapo.
na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe,
Na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe.
They will eat their own flesh.
Wamezoea kula nyama za watu, watakula nyama yao wenyewe, watalana wao kwa wao, watamalizana wao kwa wao, lakini wewe utastawi.
They are used to eat other people's flesh. They will eat their own flesh. They will eat each other. They will finish each other. But you will prosper.
Endelea.
nao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe
Watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe kama mvinyo mpya.
wenyewe kama mvinyo mpya.
Na mkono juu, sema watalewa kwa kunywa damu yao.
They'll be drunk from their own blood.
Sema tena.
They'll be drunk from their own blood.
Walizoea kunywa damu za watu, watakunywa damu zao wenyewe.
They are used to drink other people's blood. Now they'll be drinking their own.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Mungu anaelewa kuna watu wanakula wenzao, kuna watu wanakula maisha ya wenzao, kuna watu wanakula vyeo vya wenzao, kuna watu wanakula familia za wenzao, kuna watu wanakula kazi za wenzao.
God understands. There are people that are eating others. There are people that are eating other people's lives. There are people that are eating other people's positions. There are people that are eating other people's families. They eat the work of others.
Anasema sasa watakula vya kwao,
Now they will eat their own
Yes.
watajimaliza wao.
flesh. They will finish themselves.
Yeah.